Bwana asifiwe. Mungu wetu ni mwema, hakika Mungu wetu ni wa ajabu, ni Mungu anayezidi kutenda makuu ndani yetu, ndani ya maisha zetu. Tumfurahie siku ya leo tukijua kwamba hakika yu upande wetu. Bwana asifiwe. Na anapokuwa upande wetu, hakika hakuna anayeweza kuja kinyume nasi. Bwana apewe sifa. Tumfurahie, tumtii, tutende kama ilivyo mpango wake, tuzidi kutembea katika njia zake na tumwache atimize yaliyo mapenzi yake. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ndugu na dada, hebu na tukaendelea katika kitabu cha Mambo ya Walawi hapo 7. Mambo ya Walawi 7. Hebu tusomee kutoka 1 mpaka 5.
Na rĩrĩ, ũyũ nĩguo watho wa igongona rĩa ihĩtia. Igongona rĩu nĩ rĩamũre mũno mũno. O handũ harĩa mathĩnjagĩra ihaki rĩa njino-rĩ, noho marĩthĩnjagĩra igongona rĩa ihĩtia, nayo thakame yarĩo ĩminjaminjwo igũrũ rĩa kĩgongona mbarĩ ciothe, namo maguta marĩo mothe sorry. O handũ harĩa marĩthĩnjagĩra ihaki rĩa njino-rĩ, noho marĩthĩnjagĩra igongona rĩa ihĩtia, nayo thakame yarĩo ĩminjaminjwo igũrũ rĩa kĩgongona mbarĩ ciothe, namo maguta marĩo mothe mũthĩnjĩri-Ngai amarute, namo nĩmo gĩthita na rwambũ rũrĩa rũhumbagĩra nyama cia nda, na higo cierĩ na maguta marĩa magwataine nacio honge-inĩ, o na habaya wa ini-inĩ aũrutanĩrie na higo. Nake mũthĩnjĩri-Ngai acicinĩre kĩgongona-inĩ kĩu ituĩke ihaki rĩrutĩirwo Jehova rĩa gũcinwo na mwaki. Rĩu nĩrĩo igongona rĩa ihĩtia.
Ati, na sheria ya hiyo sadaka ya hatia ni hii: ni takatifu sana. Wataichinja sadaka ya hatia pale pale waichinjapo sadaka ya kuteketezwa, na damu yake atainyunyiza katika madhabahu pande zote. Katika sadaka hiyo atasongeza mafuta yake yote, yaani mkia wake wenye mafuta na mafuta yafunikayo matumbo na figo yake mbili na mafuta yaliyoshikana nazo yaliyo karibu na kiuno chake na kitambi kilicho katika ini pamoja na figo zake mbili, hayo yote atayaondoa. Na kuhani atayateketeza juu ya madhabahu kuwa dhabihu kwa Bwana kwa njia ya moto, ni sadaka ya hatia. Kwa hivyo tunaona sheria ya sadaka ya hatia. Na inachukuliwa kuwa ni takatifu zaidi, na mnyama wa sadaka wa hatia atachinjwa mahali pale pale sadaka ya kuteketezwa ilichinjiwa. Bwana apewe sifa. Na damu yake kunyunyizwa na kuzunguka madhabahu. Ati mafuta pamoja na mkia wa mafuta na mafuta yanayofunika matumbo, figo na ini yatateketezwa juu ya madhabahu kama dhabihu kwa Bwana. Na tena mwanaume yoyote wa jamaa ya kuhani anaweza kuila katika mahali patakatifu. Bwana apewe sifa. 6 inasema kila mume miongoni mwa kuhani atakula katika sadaka hiyo, italiwa katika mahali patakatifu, ni takatifu sana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona bado sadaka zile wanaambiwa waendelee kutoa, na hapa kuna hii inaitwa sadaka ya hatia. Hebu endelea. 6. Endelea from 6.
Mũndũ mũrũme o wothe thĩinĩ wa athĩnjĩri-Ngai nĩakarĩaga nyama ciarĩo, irĩrwo handũ hatheru. Igongona rĩu nĩ rĩamũre mũno mũno. O ta ũrĩa igongona rĩa mehia rĩtariĩ-rĩ, ũguo noguo igongona rĩa ihĩtia rĩtariĩ o narĩo. Magongona macio watho wamo no ũmwe, mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa ũkũhorohanĩria narĩo nĩwe ũrĩrĩaga nyama ciarĩo. Na rĩrĩ, mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa ũkũhorohanĩria na ihaki rĩa njino rĩa mũndũ o na ũrĩkũ-rĩ, mũthĩnjĩri-Ngai ũcio nĩwe ũkaarigia na rũũa rwa ihaki rĩu rĩa njino ahorohanirie narĩo. Narĩo ihaki rĩa mũtu o rĩothe rĩrĩa rĩrugĩirwo ndumbĩrĩra-inĩ o na kĩrĩa gĩothe gĩkarangĩtwo na rũgĩo kana nyũngũ ya kĩgera, igatuĩka cia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũhorohanĩirie. Narĩo ihaki o rĩothe rĩa mũtu ũtukanĩtio na maguta kana ũrĩa mũũmũ o ũguo mũtheri, ũcio wothe ũgatuĩka wa ariũ a Harũni othe, o mũndũ wao athiĩ na rũgai rwaguo o ta ũrĩa ũngĩ.
Ati kama hivyo sadaka ya dhambi ilivyo na sadaka ya hatia ni vivyo, sheria yake ni moja. Kwa hivyo sheria ya sadaka ya hatia ni sawa na sheria ya sadaka ya dhambi. Huyo kuhani afanyaye upatanisho kwayo ndiye atakayekuwa nayo. Kwa hivyo kuhani anayefanya ibada ya upatanisho, yeye ndiye atachukua hiyo sadaka. Tena kuhani atakayesogeza sadaka ya kuteketezwa na mtu awaye yote, huyo kuhani atatoa awaye nayo ngozi ya huyo mnyama wa sadaka ya kuteketezwa aliyemsogeza. Kwa hivyo kuhani huyu ambaye anatoa sadaka yoyote ya kuteketezwa kwa ajili ya mtu yoyote, yeye ndiye atachukua ngozi ya mnyama, sababu mnyama ameletwa na kisha baada ya mnyama kuchinjwa, ngozi ya huyo mnyama itaenda iwe mali ya huyo kuhani ambaye anatoa sadaka ya kuteketezwa. Na hapo 9 inasema kila sadaka ya unga iliyookwa mekoni na yote yaliyoandaliwa chunguni au kaangoni, yote yatakuwa ya huyo kuhani aliyesogeza. Kwa hivyo sadaka yoyote ya nafaka itakuwa ni mali ya yule kuhani ambaye ameitoa hiyo sadaka. Kwa hivyo tunaona hawa kile wanatoa, kuna ile inatumiwa inachomwa kama sadaka, but kuna ile inabaki ambayo inakuwa ni ya huyo huyo kuhani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuhani ndio wanafanya kazi, but kuna ile inabaki iwe ni yao, mali yao. Bwana asifiwe. Na 10 inasema na kila sadaka ya unga kama umeandaliwa na mafuta au kama ni mkavu, watautoa wana wote wa Aaron kuutumia, kila mtu sawa sawa. Kwa hivyo kila sadaka ya nafaka itakuwa ya wazaliwa wa Aaron na wote wagawiwe sawa sawa. Kwa hivyo kila nafaka ambayo itakuwa ya sadaka ya nafaka watagawana sawa sawa wana wa Aaron. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona ndio, in as much as kazi wanafanya, lakini kuna ile inabaki na inabaki ikiwa yao, hata wanagawana. Kwa hivyo wakitoka pale, huyu amepata ngozi, huyu amebaki na nyama, wale wamebaki na sadaka ya nafaka, but kuna ile inateketezwa, but kuna ile wao wanabaki nayo. Bwana apewe sifa. Hata wanapofanya hii kazi tunaona kuna vile Mungu amewabariki, kuna vile Mungu amefanya nao pia katika hiyo kazi wanaenda wakibarikiwa. Bwana apewe sifa. Hebu soma tu hapo katika Corinthians, tusikie hapo 1 Corinthians 9, Wakorintho wa kwanza 9 kuanzia hapo 13 mpaka 14. Tusikie napo hao ambao wanafanya kazi ya Mungu. Hebu soma kutoka 13 mpaka 14.
Kaĩ mũtoĩ atĩ andũ arĩa marutaga wĩra wa hekarũ marĩaga irio cia hekarũ, na atĩ arĩa maikaragia wĩra wa kĩgongona o nao marĩ na igai rĩao rĩa indo icio cia igongona? Nake Mwathani no taguo aathanire, akiuga atĩ andũ arĩa mahunjagia ũhoro-inĩ mwega sorry. Nake Mwathani no taguo aathanire akiuga atĩ andũ arĩa mahunjagia ũhoro ũrĩa mwega marĩonagĩra gĩa kũmatũũria o ũhunjia-inĩ ũcio waguo.
Ati hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu? Na ndio tunaona wanakula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu.
Kwa hivyo kila jambo linaletwa pale kwa madhabahu, nao wako na fungu yao kwa hiyo vitu ya madhabahu. Ati na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki yao kwa hiyo Injili. Kwa hivyo wale pia wanahubiri Injili wanapata riziki yao kwa hiyo hiyo Injili. Bwana apewe sifa. Hii sasa ni kwa New Testament. Haya, turudi pale tena katika Leviticus. Tuingie hapo 11, tusome 11 mpaka 14.
Naguo watho wa kĩrĩa mũndũ ekũrutĩra Jehova gĩtuĩke igongona rĩa ũiguano nĩguo ũyũ: angĩkorwo ekũruta nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho-rĩ, nĩakarutanĩria igongona rĩu rĩa gũcokia ngatho na tũmĩgate tũtarĩ tũimbie tũkimanĩtio na maguta, na tũmĩgate tũngĩ twa mũthemba mũhũthũ tũhakĩtwo maguta tũtarĩ tũimbie, o na tũmĩgate twa mũtu ũrĩa mũhinyu mũno tũkimanĩtio na maguta tũkahuhunyo nĩmo mũno. Ningĩ hamwe na igongona rĩu rĩake rĩa ũiguano rĩkoniĩ gũcokia ngatho-rĩ, akĩrĩrutanĩrie na igongona, sorry, akĩrutanĩrie tũmĩgate tũimbie na kĩndũ kĩrĩa ekũruta kĩa igongona. Na rĩrĩ, igongona-inĩ rĩu nĩarute o kĩndũ kĩmwe kĩmwe thĩinĩ wa indo icio ciothe irutĩtwo nĩguo gĩtuĩke kĩa igongona rĩa kũiyũkio na igũrũ rĩa rĩrĩa rĩrutagĩrwo Jehova. Nacio indo icio ituĩke cia mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa ũkũminjaminja thakame ya igongona rĩu rĩa ũiguano athiĩ nacio. Nacio nyama iria irutĩtwo ituĩke igongona rĩu rĩake rĩa ũiguano nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho ikarĩo mũthenya oro ũcio kĩndũ kĩu gĩake gĩkũrutwo, na ndakanatigie gĩcunjĩ o na kĩmwe gĩacio kĩrare nginya o rũcinĩ.
Ati na sheria ya matoleo ya sadaka za amani atasogeza mtu kwa Bwana ni hii. Kwa hivyo sasa tunaona kuhusu sheria ya matoleo ya sadaka ya amani. Na hii sheria ya sadaka ya amani, kumbuka tulikuwa tumesoma kuihusu hapo katika Leviticus 3 ya kwamba ni sadaka tofauti kuliko sadaka zingine, na hii mtu anatoa ng'ombe mume au mke bila dosari. Bwana apewe sifa. Tulikuwa tumeshasoma kuhusu sadaka ya amani hapo katika Leviticus 3:1-2. Na tunaona kuhusu hii sadaka ya amani, wanapatiwa mwongozo kuhusu sadaka ya amani. Na hii sadaka ya amani inajumuisha maneno haya. Ndiyo ni sadaka ya amani, lakini kuna mara tatu ya hiyo sadaka. Aidha iwe ni sadaka ya amani ya shukrani, thankfulness, ama sadaka ya amani ya nadri, yani vow, ama ni sadaka ya matoleo ya hiari, free will offering. Zote ziko chini ya sadaka ya amani. Na sasa tunaona ati sheria ya matoleo ya sadaka ya amani akasongeza mtu kwa Bwana ni hii, kwamba akitoa kwa ajili ya shukrani. Kwa hivyo ya kwanza ni shukrani. Kumbuka kuna aidha shukrani, nadri au hiari, free will. Na sasa hii tunaona kuhusu sadaka ya amani kwa ajili ya shukrani. Kwa hivyo mtu akitoa sadaka ya amani kwa ajili ya shukrani, ndipo atakaposogeza pamoja na hiyo sadaka ya shukrani mikate isiyotiwa chachu iliyoandaliwa na mafuta, na mikate ya kaki isiyochachwa iliyopakwa mafuta, na mikate ya unga mwembamba uliolowoma mafuta. Ataleta matoleo yake pamoja na mikate iliyotiwa chachu. Sasa pia kutakuwa na ile imetiwa chachu, na pamoja na sadaka zake za amani kwa ajili ya shukrani. Na katika hayo atasogeza kimoja katika kila toleo kiwe sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana. Itakuwa ni ya kuhani atakayeinyunyiza hiyo damu ya sadaka za amani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona sadaka hii ikitolewa, Kumbuka ni ng'ombe mme au ng'ombe mke ambaye hana dosari, hii sadaka ya amani. But kutakuwa pamoja nayo kutakuwa na mikate. Mikate isiyotiwa chachu iliyoandaliwa na mafuta, na mikate ya kaki isiyochachwa iliyopakwa mafuta, na mikate ya unga mwembamba uliolowoma mafuta. Tena ataleta matoleo yake pamoja na mikate iliyotiwa chachu pamoja na sadaka zake za amani kwa ajili ya shukurani. Kwa hivyo zaidi ya hii mikate pia kutakuwa na hiyo sadaka ya amani ambayo ni ng'ombe mke au ng'ombe mume. Na tena anaambiwa kwa hiyo toleo kutakuwa tena na kipande ambacho kitabaki kiwe ni cha huyu kuhani. Bwana asifiwe. Katika kila tolewe kiwe sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana, itakuwa ni ya kuhani atakayeinyunyiza hiyo damu ya sadaka za amani. Haya, soma 15 mpaka 18.
Nacio nyama iria irutĩtwo ituĩke igongona rĩu rĩake rĩa ũiguano nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho ikarĩo mũthenya oro ũcio kĩndũ kĩu gĩake gĩkũrutwo, na ndakanatigie gĩcunjĩ o na kĩmwe gĩacio kĩrare nginya o rũcinĩ. No rĩrĩ, kũngĩkorwo gĩtũmi kĩa ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arute igongona nĩ mwĩhĩtwa ehĩtĩte, kana gũkorwo nĩ kĩndũ kĩrĩa ekũruta na kwĩyendera-rĩ, nĩgĩkarĩo mũthenya oro ũcio akaruta igongona rĩu rĩake, na kĩrĩa gĩtigaru gĩakĩo kĩrĩo rũcinĩ rũrũ rũngĩ. No nyama icio cia igongona rĩu ingĩkorwo itigarĩte mũthenya wa ĩtatũ-rĩ, nĩigacinwo na mwaki. Na rĩrĩ, nyama ya igongona rĩu rĩrutĩtwo rĩa ũiguano ĩngĩrĩo mũthenya wa ĩtatũ, rĩtigetĩkĩrĩka kana mũndũ ũrĩa ũrutĩte onwo ta arutĩte, rĩgatuĩka ũndũ wĩ thahu, nake mũndũ ũrĩa ũkarĩa nyama icio nĩwe ũgacokererwo nĩ wĩhia wake we mwene.
Ati na hiyo nyama ya sadaka. Kwa hivyo sasa tunaona akitoa sadaka ya amani ambayo ni ng'ombe mume au mke ambaye hana dosari, na hiyo nyama ya sadaka yake ya amani zilizochinjwa kwa ajili ya shukrani. Kwa hivyo sasa ametoa sadaka ya amani kwa ajili ya shukrani. Kumbuka unaweza toa sadaka ya amani kwa ajili ya shukrani au kwa ajili ya nadri au kwa ajili ya hiari. Bwana asifiwe. Lakini sasa hii ni kwa ajili ya amani. Yule ambaye hii nyama ya sadaka ambayo imetolewa kwa ajili ya amani, nyama ya sadaka zake za amani zilizochinjwa kwa ajili ya shukrani italiwa siku hiyo hiyo ya matoleo yake, asisaze yoyote hata asubuhi. Kwa hivyo ikitolewa hii nyama lazima iliwe yote hiyo hiyo siku. Kama imetolewa leo, waile hiyo siku na imalizike, kama imetolewa kwa ajili ya shukrani. Lakini kama umeleta sadaka ya amani kwa ajili ya nadri au hiari, inasema lakini kwamba hii sadaka ya matoleo yake ni nadri au sadaka ya hiari, italiwa siku hiyo aliyoileta sadaka yake, kisha siku ya pili yake kitakachosalia kitaliwa. Kwa hivyo kama sadaka imetolewa kwa ajili ya, ni sadaka ya amani kwa ajili ya nadri au kwa ajili ya hiari, inawezaliwa leo. Kama itabaki pia hata kesho inawezaliwa. Bwana apewe sifa. Inawezaliwa hata siku ya pili. Lakini hicho kitakachosalia katika hizo nyama za sadaka hata siku ya tatu kitachomwa moto. Kwa hivyo kama hiyo nyama bado itabaki siku ya tatu, mtu asiikule, ichomwe moto. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo naambiwa ikibaki siku ya tatu, basi hiyo nyama ichomwe moto. Tena kama nyama yoyote katika hiyo dhabihu yake ya sadaka za amani ikiliwa siku ya tatu. Kwa hivyo kama kuna mtu atakula siku ya tatu na wameambiwa asikule siku ya tatu, haitakubaliwa wala haitahesabiwa kwake huyo mwenye kuisogeza. Yaani huyo ametoa sadaka hatahesabiwa kama mtu ametoa sadaka. Bwana apewe sifa. Itakuwa ni machukizo, na mtu atakayeila atachukua uovu wake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku ya tatu kukula hiyo nyama itakuwa ni chukizo, na mtu akiila ataikula Atakuwa wa kuwajibika sababu ya uovu wake. Bwana asifiwe. Haitakubaliwa, haitapokewa na haitakuwa faida kwa huyo ambaye ametoa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu. Hii imetolewa kwa ajili ya nini? Imetolewa sababu ya shukurani. Kama ni sababu ya shukurani, ichinjwe. Nyama ikishachomwa iliwe, ihakikishwe imekwisha siku hiyo. Bwana asifiwe. Lakini kama hiyo nyama ni ya sababu ya ni sadaka ya amani kwa ajili ya nadri au hiari, basi italiwa leo. Ikibaki watu wanaweza endelea kula kesho. Ikibaki siku ya tatu isiliwe, ichomwe. Bwana asifiwe. Na ule atakula hiyo siku ya tatu, basi atahesabiwa kwamba ametenda maovu, na yule ambaye ametoa sadaka haitamfaidi. Bwana asifiwe. Itakuwa ni kama ilikuwa kazi ya bure amefanya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii ni kuhusu sadaka hii ya amani, ya shukrani, ya hiari na hata ya nadri. Hebu tusomee. Umesoma sasa kutoka 19.
Nacio nyama iria ikĩhutania na kĩndũ o nakĩ kĩrĩ mũgiro itikarĩo, nĩ gũcinwo igacinwo na mwaki. Nyama cia magongona macio mũndũ o wothe ũtarĩ thahu ahota gũcirĩa. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkarĩa nyama icio cia igongona rĩa indo icio irutĩtwo cia ũiguano o icio ikoniĩ Jehova, na akorwo arĩ na thahu, mũndũ ũcio nĩakaingatwo athengio kũrĩ andũ ao. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ o na ũrĩkũ akahutia kĩndũ o na kĩ kĩ mũgiro-rĩ, o na kũngĩtuĩka kiumĩte thĩinĩ wa mũndũ kana ahutie nyamũ ĩrĩ mũgiro, kana kĩndũ o na kĩ kĩ mũgiro, nake mũndũ ũcio acoke arĩe nyama cia igongona rĩrĩa rĩrutĩtwo rĩa ũiguano rĩkoniĩ Jehova, nĩakaingatwo athengio kũrĩ andũ ao.
Ati tena nyama itakayogusa kitu kilicho najisi haitaliwa, itachomwa moto. Na katika hiyo nyama nyingine kila mtu aliye safi anaruhusa kuila. Kwa hivyo nyama hiyo ambayo inatolewa, kama itagusa kitu ambacho ni najisi, nyama ndio hiyo, lakini imegusa kitu najisi, imegusa kitu ambacho ni kichafu. Bwana asifiwe. Ceremonially unclean, imegusa kitu ambayo ni najisi. Basi hiyo nyama inasemekana kwamba ikigusa kitu najisi haitaliwa, watu wasile hiyo nyama, itachomwa moto. Na katika hiyo nyama nyingine, kwa hivyo nyama yenyewe ambayo haijagusa, kila mtu aliye safi anaruhusa kuila. Kwa hivyo atakayekula nyama hii lazima naye pia awe safi, awe ni mtu ambaye hana najisi. Bwana asifiwe. Lakini mtu huyo atakayekula katika nyama ya sadaka za amani ambazo ni za Bwana na unajisi wake ukiwa nao juu yake, mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake. Kwa hivyo yule atakayekula na akona najisi, akila atatengwa na watu wake. Bwana asifiwe. Atakatiliwa mbali na watu wake. Ni kama kuna vile watam excommunicate. Bwana asifiwe. Haezi shiriki tena na watu wake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mtu akiwa na najisi na anajua ya kwamba ako na najisi, na tulisoma kuhusu nini inafanya mtu awe najisi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mtu atakayegusa akiwa najisi, akiwa si msafi, ni mchafu, unclean, basi naye atakatiliwa mbali na watu wake. Lakini kumbuka tena vile tulisoma mbeleni ya kwamba kuna wakati unaweza fanya jambo bila kujua. Unaweza kuwa ndio umekula nyama yenyewe na uligusa kitu najisi, nao umekuwa najisi na haukujua. Na tulisoma tuliona kwamba katika mambo takatifu mtu akifanya kitu ambayo na hakujua, lakini sasa kwa hii ametenda dhambi na hakujua, basi tuliona tena kuna sadaka yake ya kujitakasa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo, lakini huyu ni mtu ambaye anajua yeye ni najisi, anajua ya kwamba ako na najisi, lakini ameenda na akala hiyo nyama, na hafai kula nyama akiwa mchafu. Huyo mtu tunaambiwa ati mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake. Kisha mtu awaye yote atakapogusa kitu chochote kilicho najisi, uchafu wa binadamu au mnyama aliye najisi au machukizo yoyote yaliyo najisi, kisha akala nyama ya dhabihu ya sadaka za amani ambazo ni za Bwana, mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata mtu ambaye anagusa kitu najisi, kitu ambacho hakifai, huyo tena pia hafai kula, sababu amekuwa najisi. He is unclean. Bwana asifiwe. Hafai kuendelea na kwenda na kula hiyo sadaka. Na sisi wenyewe at least siku ya leo tunajua kwamba hatuchinji, hatupitii hii mambo ya kuchinja na kwenda kula hii nyama sisi wenyewe. Bwana asifiwe. Lakini kumbukeni kwamba kuna kitu kimoja ambayo sisi hula kwa nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Kuna jambo ambayo sisi hukula kwa nyumba ya Bwana, na kabla hiyo siku mara mingi tunaambiwa hata na pastor, hebu tujifunge, sababu Sunday fulani kutakuwa na jambo fulani. Bwana asifiwe. Kutakuwa na mkate wa Bwana. Sisi ndio hatuingii katika hii kuchinja, lakini kuna jambo ambao sisi hula ambayo ni mkate, mwili wa Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Na kuna hiyo sasa kwetu sisi, hiyo ndio sisi hula. Na hebu tusome tu hapo katika 1 Corinthians 11, soma hapo 27 mpaka 32. 1 Corinthians, Wakorintho wa kwanza 11 kuanzia 27 mpaka 32.
Tondũ wa ũguo-rĩ, mũndũ o wothe ũkũrĩa mũgate ũcio kana ũkũnyuĩra gĩkombe kĩu kĩa Mwathani ũrĩa gũtagĩrĩire-rĩ, no gũtuĩke atĩ kwĩhia no atuĩke nĩ kwĩhia ehĩtie mwĩrĩ wa Mwathani ona thakame yake. Mũndũ nĩambage gwĩtuĩria wega amenye ũrĩa atariĩ, na arĩkia gwĩka ũguo-rĩ, arĩe mũgate ũcio na anyuĩre gĩkombe kĩu. Tondũ atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkũrĩa na kũnyuĩra ategũkũũrana wega ũrĩa mwĩrĩ ũcio ũtariĩ-rĩ, nĩ ciira ekwĩigĩra akĩrĩa na akĩnyua ũguo. Ũhoro ũcio nĩguo ũtũmaga andũ aingĩ anyu makoragwo mamocete na magaikara ta marwarĩte, ningĩ arĩa makomete ti anyinyi.
Ati basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutopambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungelipambanua nafsi zetu, tusingelihukumiwa. Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaona hata katika kula mwili wa Yesu na kunywa damu kuna hali ya kujipambanua mwenyewe, ujihoji kabla ya hiyo wakati wa kuja pale na kula na kunywa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huwa hatuji na kula na kunywa hivyo tu. Tunaona kuna vile mtu anaweza jidhuru kama amekuja amekula na amekunywa hivyo bila hata kujihoji ndani yake. Bwana asifiwe. Ati ndio wengi wako wagonjwa, wengi hata wengine wamelala. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hiyo meza, tunapokuja kwa hiyo meza tunafaa kuwa very very careful. Bwana asifiwe. Sio tu, si kitu rahisi. Bwana asifiwe. Sio jambo tu rahisi. Ni jambo ambayo unafaa kujihoji kabla kuja kwa hiyo meza. Katika hapa kwa Walawi tunaona hii ni nyama ya sadaka ambayo kabla wajakula hiyo nyama ya sadaka lazima mtu ajiangalie, ahakikishe ya kwamba hana unajisi ndani yake. Aangalie vile amepita, nini amegusa, ni wapi amekuwa. Bwana apewe sifa. Kabla hajaila hiyo nyama lazima awe amejichunguza zaidi, ndio asije akala hiyo nyama Naye akawa pigo imwangukie. Bwana asifiwe. Iwe kwamba naye atakatiliwa mbali na watu wake. Kwa hivyo walikuwa wanajihoji, mtu anaangalia ndani, anajiuliza ni wapi nimeguza, hata nguo, kila mahali. Before hiyo ceremony, akienda pale, anaenda akijua ametakasika. Bwana asifiwe. Anaenda akijua kwamba toka juu mpaka chini yeye ni msafi. Bwana asifiwe. Nasi pia ndio hatuli hiyo nyama, lakini kwa kula mwili na kunywa damu ya Yesu Kristo, pia nasi pia tunaona neno ikituambia tuwe tukijihoji, tuwe tukijiangalia ndani yetu kabla kuja pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukisikia tangazo imesemwa Sunday fulani, hebu anza kujitayarisha. Usije tu vile tu mtu unaweza kuwa ukipita ukaona, oh, ni mkate, sawa. Anza kuchunga. Bwana asifiwe. Sababu huwezi jua, sababu inaongea kuhusu magonjwa, inaongea kuhusu watu kuwa hawawezi, watu kuwa wengine hata wamelala. So you might never know nini inakukula wakati mwingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu wako macho. Uzuri wa Biblia ni kwamba tunapoangalia Biblia yote kutoka mwanzo mpaka mwisho, angalau tunaelewa nini Bwana anatuambia. Bwana apewe sifa. Sio tu kuangalia sentence moja na kusema nimesimama na hii. Bwana asifiwe. Tuangalie yote ili tuelewe na tujue seriousness ya mambo mengine. Bwana asifiwe. Tunaweza kuwa tunasema tuwe na dhayo, tuko na grace, tuko na nini, but angalia hii bado ni kwa New Testament na inaandikwa ya kwamba ni muhimu kujihoji kabla kula huo mkate. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukiona hivyo nasi tunakuwa serious. Tuwezi fuata Mungu na tuwe tunatembea gizani na tunasema tuna fellowship na Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Tujihoji ndugu na dada before tuje katika hiyo meza. Haya, turudi pale katika Leviticus hapo 7, tuende tu hapo 22. Tuendelee hapo 22.
Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ũũ, mũtikanarĩe maguta ona me ma ndegwa, kana ma ng'ondu, kana ma mbũri, maguta ma nyamũ ĩrĩa ĩkuĩte oro ũguo, na ma nyamũ ĩrĩa ĩtinangĩtio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Macio-rĩ, mwahota kũruta wĩra namo wa mũthemba ũngĩ ona ũrĩkũ ũrĩa mũngĩenda, no kũrĩa mũtikanamarĩe ona atĩa. Nĩgũkorwo mũndũ o wothe ũrĩa ũkarĩa maguta ma nyamũ ya ihaki rĩa gũcinwo na mwaki, marĩa marutĩirwo Jehova nĩ andũ, mũndũ ũcio ũmarĩte-rĩ, nĩakaingatwo athengio kũrĩ andũ ao.
Ati Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, msile mafuta yoyote ya ng'ombe wala ya kondoo wala ya mbuzi, tena mafuta ya mnyama afaye mwenyewe na mafuta ya mnyama aliyeraruliwa na wanyama. Mna ruhusa kuyatumia kwa ajili ya matumizi mengine, lakini msiale kabisa. Kwani huyo mtu atakayekula mafuta ya mnyama ambaye ni katika wanyama ambao watu husogeza sadaka kwa Bwana kwa moto, mtu huyo atakayekula mafuta hayo atakatiliwa mbali na watu wake. Kwa hivyo msile mafuta ya ng'ombe au ya kondoo au ya mbuzi. Ndio Mungu anawaambia wana wa Israeli wasile hiyo mafuta, na hata wasile mafuta ya mnyama ambaye amekufa mwenyewe. Mnyama mwenyewe alikuwa labda mgonjwa akafa, msile mafuta yake. Tena kama aliuawa na mnyama wa porini, wasile mafuta yake. Bwana asifiwe. Lakini wanaambiwa hiyo mafuta wanaweza kuitumia kwa matumizi mengine. Kama kuna matumizi mengine hiyo mafuta inaweza kutumiwa, lakini isiliwe. Bwana apewe sifa. Na mtu akila anaambiwa atatengwa na watu wake. Kwa hivyo kuna vile atakuwa excommunicated na watu wake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakaambiwa wachunge wasile mafuta hii ya wanyama. Hebu soma tena 28. Sorry, 20 26, soma mpaka 27.
Na rĩrĩ, kũndũ ona kũrĩkũ kũrĩa mũtũũrĩte-rĩ, mũtikanarĩe thakame ya mũthemba ona ũrĩkũ, ona ĩrĩ ya nyamũ ĩrĩa ĩthiaga na mathagu kana ya nyamũ ĩrĩa ĩthiaga na magũrũ. Mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩkarĩa thakame-rĩ, mũndũ ũcio nĩakaingatwo athengio kũrĩ andũ ao.
Ati tena msiile damu yoyote ama ya ndege ama ya mnyama katika nyumba zenu zote.
Yeyote alaye damu, mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake. Kwa hivyo tunaona wakiambiwa wasile damu ya mnyama, wasile damu ya ndege. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa watu ni ngumu sana wapite mahali Ruaka watengezewe mturaa ambayo imetolewa. Bwana asifiwe. Atajua hii wameshakatazwa. Bwana apewe sifa. Wasile damu ya mnyama, wasile damu ya ndege. Ati mtu akila damu atatengwa na watu wake. Na hebu soma hapo Leviticus 17:11.
Nĩgũkorwo muoyo wa mwĩrĩ wĩ thĩinĩ wa thakame.
Ama soma kuanzia 10:11.
Na rĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũgakorwo arĩ nyũmba ya Isiraeli kana ageni arĩa matũũranĩtie nao, ũrĩa ũkarĩa thakame ya mũthemba o na ũrĩkũ, nĩngaheta ũthiũ wakwa nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũkũrĩa thakame, na nĩngamũingata ndĩmũthengie kũrĩ andũ ao. Nĩgũkorwo muoyo wa mwĩrĩ wĩ thĩinĩ wa thakame, na nĩyo ndĩmũheete ĩigagwo kĩgongona-inĩ ya kũhorohagĩria mĩoyo yanyu, nĩgũkorwo thakame nĩyo ĩhorohanagĩria nĩ ũndũ wa muoyo ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo.
Hakikisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli au miongoni mwa hao wageni wakaao kati yao, atakayekula damu ya aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyao upatanisho kwa sababu ya nafsi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona Bwana anawaambia wasile hiyo damu, sababu ndani ya hiyo damu kuna uhai. Bwana asifiwe. Uhai wa huyo mnyama, uhai wa mwili uko katika hiyo damu. Na Bwana anawaambia hiyo damu yeye Mungu amewapatia juu ya madhabahu ifanye upatanisho kwa ajili ya nafsi zao. Bwana asifiwe. Ni ya kufanya upatanisho, kwani hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kwa hivyo damu hiyo iko na maana ingine tofauti. Hiyo ni ya kufanya upatanisho, sababu ndani ya hiyo damu kuna uhai wa mwili. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sababu ya hiyo kazi ya damu, wameambiwa wao wasile hiyo damu, sio ya kula. Bwana asifiwe. Hiyo itakuwa ya kutumika kufanya upatanisho juu ya madhabahu. Bwana apewe sifa. Sababu uhai wa huyo mnyama uko ndani ya hiyo damu. Bwana asifiwe. Kumbuka hata Bwana alipokuja kwa Cain, aliambia Cain anasikia sauti ya damu ya ndugu yake. Bwana asifiwe. Ikilia. Na ndio tunaona mara nyingi ikisema damu ya Abel ilikuwa inalia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna uhai ndani ya hiyo damu, na ndio anaambiwa avoid, msile, ukikula nitakunja uso wangu kwako na kukukatilia mbali. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Bwana anawaambia. Kwa hivyo hawa ingekuwa ni ngumu sana kula kitu ambacho kiko na damu ndani yake. Bwana asifiwe. Na ndio unaona mara mingi hata katika wakichukua mnyama inakuwa ni heri kuchinja huyo mnyama na kuacha damu kwanza imwagike yote kisha wale. Bwana asifiwe. Lakini huyo mnyama ukimchukua na labda umgonge afe alafu mchinje mkatakate, huyo Myahudi hata kula hiyo nyama, sababu anaona damu bado haijatoka, iko ndani ya huyo mnyama. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata kula. Na ndio unaona nafikiri hata Waislamu bado hufuata hii njia, na ndio unaona buchari nyingi Muislamu itakuwa ni ngumu akule nyama pale, sababu hajui huyo mnyama alichinjwa vipi. Bwana asifiwe. Hajui kama labda aligongwa akafa ndiye akakatakatwa, damu haijatoka. Kwa hivyo hiyo hawatakula. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa Myahudi nadhani wanaita kosher, yani hiyo nyama ambayo imetengezwa na njia ambayo inafaa, haina damu ndani yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakakatazwa kula damu. Hebu turudi hapo tena Leviticus 7.
Soma sasa 20, 28 to 31.
Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aria na ciana cia Isiraeli ũciĩre ũũ, mũndũ ũrĩa ũkũrutĩra Jehova igongona rĩa ũiguano-rĩ, nĩoe we mwene indo iria ikũrutwo thĩinĩ wa igongona rĩu rĩake rĩa ũiguano. Indo iria ekũrutĩra Jehova cia gũtuĩka ihaki rĩa gũcinwo na mwaki, nĩacitware na moko make we mwene, atware maguta hamwe na gĩthũri, nĩgetha gĩthũri kĩu gĩthũngũthio gĩtuĩke igongona rĩa gũthũngũthĩrio mbere ya Jehova. Nake mũthĩnjĩri-Ngai acinĩre maguta macio kĩgongona-inĩ, no gĩthũri gĩtuĩke kĩa Harũni na ariũ ake.
Amen. Umesoma 31 eh?
Yeah, that one.
Ati Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, yeye asogezaye dhabihu yake ya sadaka za amani, yani yule ambaye analeta ama anamtolea Mungu sadaka ya amani kwa Bwana, atamletea Bwana matoleo yake kutoka katika ile dhabihu ya sadaka zake za amani. Mkono yake mwenyewe itamletea hizo sadaka za kusogezwa kwa moto. Mafuta yake pamoja na kidari atayaleta, ili kwamba hicho kidari kitikiswe kwa sadaka ya kutikiswa mbele ya Bwana. Nadhani hiyo ndio umesoma Githuri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo ya kutikiswa mbele za Bwana, huyo mtu ataleta na ataleta kwa mkono wake. Kuhani atakayeteketeza hayo mafuta juu ya madhabahu, sorry, kuhani atayateketeza hayo mafuta juu ya madhabahu, lakini hicho kidari kitakuwa cha kuhani na cha wanawe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mtu atatoa sadaka, ataleta hiyo sadaka mbele za Mungu, atakuja ameishika na hiyo kidari ama breast, hiyo githuri ambacho ni ya kutikiswa, ataleta na kumtolea Mwenyezi Mungu. Kuhani atakayeteketeza kwa mafuta, atakayeteketeza hiyo mafuta juu ya madhabahu, hiyo kidari itakuwa ni yake. Bwana asifiwe. Na wanawe. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni yake na wanawe, hiyo kidari. Bwana apewe sifa. Hebu soma tu hapo Numbers 18, Hesabu 18:11. Unaona hii ni ya kutikiswa. Hesabu 18:11. Numbers 18:11.
Ningĩ indo iria ciana cia Isiraeli ikarutaga cia magongona ma kũiyũkio na igũrũ, ma iheo ciacio ona iria ciothe ikarutaga cia magongona ma gũthũngũthio, icio nĩngũheete we mwene ona ariũ aku, ona aarĩ aku arĩa marĩ hamwe nawe, nĩguo ũndũ ũcio ũtuĩke nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga tene na tene. Mũndũ o wothe ũrĩa ũtagwatĩtwo nĩ thahu thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩagacirĩaga.
Ati tena kitu hiki ni chako. Bwana akinena anasema kitu hiki ni chako, ile sadaka ya kuinuliwa ya kipawa chao, maana sadaka za kutikiswa zote za wana wa Israeli hizi nimekupa wewe na wanao na binti zako pamoja nawe, ni haki yenu milele. Kila mtu katika nyumba yako aliye safi atakula katika hizo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona hizi sadaka hata kama wanamtolea Mungu, lakini kuna sehemu ya hizi sadaka ambayo Mungu ameweka kando awapatie hawa wana wa Lawi. Bwana apewe sifa. Awapatie hawa ambao ndio Walawi. Bwana asifiwe. Hawa priest. Na anaambiwa Anapewa yeye na wanawe na kila mtu, iwe ni ya milele. Kwa hivyo kila miaka, hata baada ya hii miaka nenda miaka rudi, bado itakuwa ni yao. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee. Rudi kwa Leviticus, enda 32 to 34.
Nakĩo kĩero kĩa ũrĩo mũkahe mũthĩnjĩri-Ngai gĩtuĩke igongona rĩa kũiyũkio na igũrũ riumĩte magongona-inĩ manyu ma ũiguano. Thĩinĩ wa ariũ a Harũni-rĩ, ũrĩa ũhorohanĩirie na thakame ya magongona macio ma ũiguano o na maguta mamo, nĩwe ũkarigia na kĩero kĩu kĩa ũrĩo gĩtuĩke igai rĩake. Nĩgũkorwo gĩthũri kĩrĩa gĩthũngũthĩtio o na kĩero kĩrĩa kĩiyũkĩtio na igũrũ, icio nĩcio indo iria njoete he ciana cia Isiraeli ciumĩte magongona-inĩ macio ma ũiguano, na ndĩcihete Harũni mũthĩnjĩri-Ngai na ariũ ake, ituĩke indo ciumĩte he ciana cia Isiraeli iria magĩrĩirwo nĩ kũheagwo tene na tene.
Ati mguu wa nyuma wa upande wa kuume, mguu wa nyuma wa right, upande wa kuume, mtampa kuhani kuwa sadaka ya kuinuliwa. Kwa hivyo kuna sadaka ya kuinuliwa katika hizo sadaka zenu za amani. Katika wana wa Haruni, huyo atakayeisogeza damu ya sadaka za amani na mafuta yake, yeye atapata mguu wa nyuma wa upande wa kuume wa sehemu yake. Kwa maana hicho kidari, hiyo kifua ya kutikiswa na huo mguu wa kuinuliwa. Kwa hivyo kuna hiyo kifua na mguu wa nyuma wa upande wa kuume, hicho kidari cha kutikiswa na huo mguu wa kuinuliwa nimevitoa kwa wana wa Israeli katika dhabihu zao za sadaka za amani, nami nimempa Aaron kuhani na wanawe kuwa haki yao ya milele kutoka kwa wana wa Israeli. Kwa hivyo Mungu anasema hiyo mguu ya nyuma ya upande wa kulia na hiyo kifua ambayo ni ya kutikiswa na hiyo mguu ambayo ni ya kuinuliwa, zinapoletwa, Mungu anasema yeye amezitoa kutoka kwa wana wa Israeli na amepatia hawa Walawi iwe ni yao milele na milele. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo amewapatia iwe ni haki yao. Kwa hivyo ni kama yeye Mungu ndio amewabarikia hiyo. Bwana asifiwe. Ni wako hapa ndio kazi wanafanya. Kumbuka tuliona kazi hii wanafanya ni usiku na mchana, ni kazi ambayo haina mwisho. Bwana asifiwe. Na sababu ni Walawi, kuna vile watajipanga wajue nani yuko pale. Na tena hapa tunaona yule ambaye anafaa kula kila wakati lazima awe ni msafi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akiwa amekaa yeye ni Mlawi lakini sio msafi, haezi kula hii nyama. Bwana asifiwe. Yeye pia itakuwa amezuiwa, haezi kula. Kwa hivyo lazima angekuwa msafi ili apate kuweza kupokea. Kwa hivyo sehemu hiyo wamewekewa hao makuhani. Kuna hiyo hip offering, hiyo mguu, na tena kuna hiyo ya kifua, hiyo ya kutikiswa. Bwana asifiwe. Haya, hebu tuendelee. 35 mpaka 36.
Icunjĩ icio ciumĩte mahaki-inĩ ma gũcinwo marĩa marutĩirwo Jehova-rĩ, nĩcio igai rĩa Harũni, nĩ ũndũ wa ũrĩa aitĩrĩirio maguta, o na ariũ ake nĩ ũndũ wa ũrĩa o nao maitĩrĩirio maguta kuuma mũthenya ũrĩa Musa aamatwarire mbere ya Jehova matuĩke ndungata ciake cia kũmũrutagĩra wĩra wa mũthĩnjĩri-Ngai. O icunjĩ icio Jehova aathanire akiuga maheagwo nĩ ciana cia Isiraeli mũthenya oro ũcio amaitĩrĩirie maguta. Rĩu nĩrĩo igai rĩa ũrĩa rĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũheagwo tene na tene njiarwa-inĩ ciao ciothe.
Ati hii ndiyo sehemu ya Harun na sehemu ya wanawe katika kutiwa mafuta kwao, katika hizo dhabihu zisongezwao kwa Bwana kwa njia ya moto siku hiyo aliyoweka ili wamtumikie Bwana katika kazi ya ukuhani, sehemu ambayo Bwana aliagiza wapewe na wana wa Israeli siku hiyo aliyowatia mafuta. Ni haki yao ya milele katika vizazi vyao vyote. Aaron na wanawe, kuna vile Mungu amewapangia ya kwamba katika hii kazi wanafanya kile watakuwa wakichukua ikiwa ni yao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndio wanafanya hii kazi, wako pale. Kumbuka hawaendi nje kufanya kazi zingine, wako pale pale wakifanya hiyo kazi.
Na hii ambayo inaletwa, Mungu anasema ni yeye amewapatia iwe yao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Aaron na wanawe waendelee kufanya kazi ya Mungu, lakini Mungu naye kuna vile ameagiza wawe wakilishwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanalishwa na hawa wana wa Israeli wakati wanakuja kutoa hizi sadaka zao mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini hebu tusome tu hapo katika Deuteronomy 18. Sababu tunaweza angalia tuseme aya, na ni kwa nini basi wanalishwa hao tu? Hebu tuangalie Deuteronomy 18, Kumbukumbu la Torati 18, soma 1 na 2, 1 to 2.
Athĩnjĩri-Ngai arĩa Alawii hamwe na mũhĩrĩga ũcio wothe wa Lawii-rĩ, matikagwata gĩcunjĩ gĩa gĩthaka kana igai harĩ Aisiraeli arĩa angĩ. Acio makarĩaga indo iria irutĩirwo Jehova cia mahaki ma gũcinwo na mwaki, hamwe na indo ciothe iria ituĩkĩte igai rĩake. Nao matikagĩa na igai thĩinĩ wa ariũ a ithe wao, tondũ Jehova nĩwe igai rĩao, o ta ũrĩa aamerire.
Bwana asifiwe. Tunaona hawa Walawi, hawa ambao ni wana wa Aaron, hii kabila la Walawi, tunaona kwamba kuna vile wamechaguliwa na Mungu na kazi ile wamepewa na Mungu. Kumbuka wote walikuwa wanaelekea Canaan, ile nchi ambayo wameahidiwa na Bwana. Na watakapofika Canaan na watakapochukua Canaan iwe nchi yao, watagawana hii nchi iwe ya kila kabila ichukue kipande kimoja cha Canaan. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kama ni kabila la Ruben, kama ni kabila ya Benjamin, kama ni Ephraim, Manase, kila mmoja wao wakifika kule lazima wagawiwe kila mtu sehemu yake. Bwana asifiwe. Na ndio sababu wametoka Misri, sababu kuna ahadi ya kwamba mkifika katika nchi ya Canaan, hiyo nchi itakuwa ni nchi yenu. Na mtakapofika pale, kwa hivyo watagawana, kila kabila ichukue sehemu yake ya ile nchi ambayo ni ya ahadi Mungu alimwahidi Abraham miaka mingi ambayo ilikuwa imepita. Bwana apewe sifa. Na sasa imefika hapa 18, tunasikia Walawi wakinenewa ama ikinenwa kuhusu hii kabila moja ya Walawi, ati makuhani Walawi, kabila yote ya Walawi wasiwe na fungu wala urithi pamoja na Israeli. Kwa hivyo Walawi wamekatazwa kuchukua fungu lao katika hiyo nchi ya Canaan. Bwana asifiwe. Ati hao hawajapewa, hakuna shamba yao Canaan. Bwana apewe sifa. Hakuna shamba hawa wana wa Walawi wamepewa. Kabila ya Walawi wameambiwa wasiwe na fungu wala urithi pamoja na Israeli. Kwa hivyo akina Benjamin wakihesabu mashamba yao vile inatoshana, wana wa Walawi hawana. Bwana apewe sifa. Tukiona akina Ruben wakihesabu, wale wengine wote wakihesabu, hawa akina Ephraim wengine wakihesabu, Walawi hawana, wameambiwa wasipewe, hawana fungu katika hiyo nchi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa wanaelekea Canaan na wanajua hata tukifika Canaan sisi hatuna shamba yetu. Bwana apewe sifa. Lakini wameambiwa watakula sadaka za Bwana zifanywazo kwa moto na urithi wake. Bwana asifiwe. Wala wasiwe na urithi kati ya ndugu zao, Bwana ndiye urithi wao kama alivyowaambia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa wana wa Walawi, Bwana ndio urithi wao. Kazi yao ni kazi ya Mungu maisha yao. Bwana apewe sifa. Hawana ya kusema hii ndio yetu, yao ni kutumikia Mungu, kuendelea na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Na sababu ya hiyo wao wamenyimwa kuwa na shamba yao katika hiyo nchi ya Canaan. Bwana apewe sifa. Wataishi miongoni mwa ndugu zao, wataishi kule wakifanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Wao ndio watasimama, wao ndio makuhani, wao ndio wanachunga temple ya Mungu. Wao ndio wataangalia kama wakiwa bado Ni hema, kwao ndio watakuwa pale wakifanya kazi ya hema. Bwana apewe sifa. Matoleo hii yote, anapozaliwa Mlawi lazima atajifunza katika hii yote ambayo Musa aliwaambia. Bwana asifiwe. Na waelewe na waweze fanya hii kazi. Kwa hivyo yao ni kujiweka wakiwa wasafi ili kila wakati waweze kufanya hizi ceremony ambayo Mungu amewaambia. Bwana asifiwe. Ikiwa ni celebration fulani, ikiwa ni ukumbusho fulani, ikiwa ni jambo fulani, hawa wana wa Walawi, hiyo ndio ilikuwa kazi yao pale Israel. Bwana apewe sifa. Lakini hawakupewa inheritance. Hawakupatiwa inheritance pamoja na wana wa Israeli. Na ndio sababu Bwana anasema watakapokuwa pale wanafanya hiyo kazi, kwa hiyo kazi ya Mungu wanafanya, Mungu naye ameamuru Israel ya kwamba kipande cha kile ambacho kilikuwa kinatolewa kwa Mungu kiende kwao Walawi. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio wameambiwa, hiyo ndio urithi yenu. Naye Bwana amewaambia yeye Mungu ndio urithi wao. Bwana apewe sifa. Na ndio tunaona Walawi wakipokea kila wakati, wako pale wakifanya kazi, nao wanachukua sehemu. Na tumesoma kuhusu sehemu ile, example ya ile sehemu wanapewa. Tumeona kuhusu wao kuchukua ngozi. Ule anafanya hiyo kazi, ngozi ndiye amechukua. Mwingine naye yule kwa hiyo kazi, mguu wa pande ya nyuma. Mwingine amechukua ni kifua. Bwana apewe sifa. Ni vipande vizuri, lakini ni Mungu amewapatia. Bwana apewe sifa. Wameambiwa, lakini Mungu amewaambia hiyo ndio urithi wao. Bwana asifiwe. Na ndio utaona Walawi, hautaona wakipigania shamba yao mahali, hawana. Bwana asifiwe. Lakini hawa wana wa Israel ndio Mungu amewabariki na akawaambia ile sehemu mnatolea Mungu, hiyo ingine itakuwa ya hawa ambao hawajapatiwa urithi na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wametoka Canaan, I mean wametoka Misri, but hakuna sehemu yao kule wanaenda. Bwana asifiwe. But Mungu ndio urithi wao. Sababu Mungu akinena atawanenea. Mungu akishuka atawaambia. Kutoka kwao wataongoza Israel kulingana na vile Mungu amewaambia. Sababu yule kuhani ameingia kule katika temple, yule ameingia pale patakatifu, Mungu akishuka atatoka pale na ujumbe ya kile Mungu amesema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wao walikuwa na kazi yao. Yao ilikuwa wajiweke wakiwa wasafi ili wakati wote wawe wakifanya upatanisho kati ya Israel na Mungu. Bwana asifiwe. Na wawe wakipokea kutoka kwa Mungu na wanapelekea wana wa Mungu. Bwana apewe sifa. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Walawi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yes, ni sad hawakupewa, lakini Mungu ndio inheritance yao. Bwana asifiwe. Haya, hebu tuendelee hapo 37 to 38.
Ũcio nĩguo watho wa ihaki rĩa njino na wa ihaki rĩa mũtu na wa igongona rĩa mehia na wa igongona rĩa ihĩtia na wa kwamũra andũ matuo atheru o na wa indo iria irutagwo cia igongona rĩa ũiguano, o watho ũrĩa Jehova aathanire akĩĩra Musa kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai mũthenya ũrĩa aathire ciana cia Isiraeli o kũu werũ-inĩ wa Sinai, agĩciĩra irutagĩre Jehova indo ciacio.
Ati sheria ya sadaka ya kuteketezwa ni hii, na ya sadaka ya unga, na ya sadaka ya dhambi, na ya sadaka ya hatia, na ya kuwekwa wakfu, na sadaka za amani, ambazo Bwana alimwagiza Musa katika mlima wa Sinai siku hiyo aliyowaagiza wana wa Israeli wamtolee Bwana matoleo yao huko katika jangwa la Sinai. Kwa hivyo hizi sheria wamepatiwa, sheria za sadaka ya kuteketezwa, hivi ndio itafanyika: sadaka ya nafaka, sadaka ya dhambi, sadaka ya hatia, sadaka ya kuwekwa wakfu, sadaka ya amani ambayo ndio tumetoka kusoma kuhusu. Bwana asifiwe. Hii yote ndio tunaona mpangilio huu, Mungu akipeana hizi sadaka zote vile zinafaa kufanywa. Bwana apewe sifa. Na hakika ukiona hii yote ni kazi ya hawa Walawi kuhakikisha kwamba imeenda kulingana na vile Mungu amesema. Bwana apewe sifa. Na tukisoma tu hapo katika Hebrews 8:5, sababu tunaona haya mambo yote wakifunzwa, haya mambo yote wanaambiwa wafanye. Lakini tukiona hapo katika Hebrews 8:5 kuna Inanena kuhusu hayo mambo tunayaona katika kitabu cha Walawi, hayo mambo tunayaona katika the Old Testament, inazungumzia kuhusu hayo mambo. Hebu soma 8:5, Wahibrania 8:5.
Acio-rĩ, ũndũ ũrĩa matungatagĩra no mũhianĩre wa maũndũ ma igũrũ o na kĩĩruru kĩamo, o ta ũrĩa Musa aataarirwo nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa aitĩkire gwaka gĩikaro kĩrĩa, amu nĩerirwo atĩrĩ, menyerera atĩ ũthondeke indo ciothe ũkĩihananagia na mũhianĩre ũrĩa woneirio kĩrĩma-inĩ.
Ati watumikiao mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo kazi yote walikuwa wanafanya, hayo mambo yote walikuwa wanafunuliwa, ilikuwa ni mfano na kivuli cha mambo ya mbinguni. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni mambo ya mbinguni wanafundishwa, lakini wanafundishwa ni kama kwa mfano. Kwa hivyo it's like a shadow of mambo haya ambayo ni ya mbinguni. Ati kama Musa alivyoagizwa na Mungu, Mungu akimwagiza alimwambia ahakikishe, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Kwa hivyo hiyo kazi yote walikuwa wanafanya ni mfano wa mbinguni. Bwana apewe sifa. Ni mfano wa mambo ambao hao walikuwa hawajaona tena. Lakini sasa, hebu soma tu 6. Lakini sasa nitasoma huduma iliyo bora zaidi kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa tuko na huduma ambayo iliyo bora. Everything walikuwa wanafundishwa kama mfano, sisi tuko na ufunuo wa hiyo jambo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mahali tuko siku ya leo, Mungu na ndugu na dada, tufurahie mahali Mungu ametufikisha. Hakika hii ambayo tunahubiri siku ya leo, hii ambayo tunaamini siku ya leo, haikuanza jana, ilianza kitambo. Bwana apewe sifa. Ilibidi mtu aamini Mungu na akubali kufuata Mungu, na Mungu ampe ahadi. Bwana asifiwe. Na familia yake ifuate Mungu, na Mungu awape kile aliwapatia, ili siku ya leo mimi na wewe tuonekane. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaposema kwamba tumeokoka, tunaposema ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, hakika tujue hii safari ni ndefu. Bwana apewe sifa. Na sisi tuko hapa, kuna wengi wangetamani kuona ile sisi tumeona, kusikia ile sisi tumesikia. Bwana apewe sifa. Kuwa mahali sisi tuko siku hii ya leo, ati kwamba tumepewa Roho Mtakatifu, tukiamini yeye yuko katikati yetu na yeye ndiye anatuongoza na anatufunza yale yote Kristo alitufundisha. Bwana apewe sifa. Tuko mahali, yaani tumebarikiwa ndugu na dada. Tuelewe mahali tuko, tumebarikiwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tumfurahie huyu Mungu na tumshukuru kwa yale yote ambaye ametutendea na mahali ametuweka na mahali tumejikuta siku ya leo. Sisi tukikosa kuamini, ndugu na dada, kuna watu watacomplain. Watasema sisi hatujawahi kuwa na nafasi ya kuingia kanisani kusikia neno. Sisi hata tu kusoma, kuna wengine ambao hawajasoma Biblia. Yao ilikuwa ni wakae wasikie mtu akizungumza, waende na kile wamesikia. Bwana apewe sifa. Lakini wewe uko na mpaka Biblia ambayo unaweza kaa chini na usome. Bwana asifiwe. Na uamini yale mambo Mungu amekuahidi na Mungu akupokeze nguvu zake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, hakika tuko mahali pazuri. Kile tumepewa ni bora zaidi. Huduma ile tuko nayo ni bora zaidi. Bwana asifiwe. Hebu tusilet Mungu, let's not let God down. Bwana asifiwe. Sababu kile tumefikishiwa hakika, wacheni tumfurahishe. Wacha akituangalia afurahishwe na mazao ya hiyo kazi ambayo ilianza hiyo miaka ilipita. Bwana asifiwe. Mbako mahali alioneshana kivuli, alioneshana example, na mpaka siku ya leo example ikakuja na sisi ndio matunda siku ya leo. Bwana asifiwe. Wacha akiangalia afurahishwe na kile kimezaliwa kutoka kwa Kristo. Bwana asifiwe. Mungu na wabariki, tutafika hapo kwa leo. Amen.